Wafanyabiashara ndogo ndogo, yani wamachinga, kufuata sheria na taratibu za mipango miji na usafi wa mazingira wakati wanapofanya biashara zao na sio kufanya biashara kiholela.
Agizo hilo la serikali limetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, Bwana George Simbachawene, ambapo alichukua wasaa huo kufafanua maagizo yaliyotolewa na Rais John Magufuli.
Na kwamba Mheshimiwa Rais hakumaanisha wafanye biashara zao mahala popote kiholela bila ya kuwepo kwa utaratibu maalum na bila ya kuzingatia sheria zilizopo, zikiwemo sheria kama za mipango miji na usafi wa mazingira. Aidha, ni wasihi wa machinga watambue haki za watu wengine katika kufanya shughuli zao.
Bwana Simbachawene amefafanua kuwa baadhi ya wamachinga wamekuwa wakizuia biashara za wenye maduka, hata watumiaji wa barabara kama magari, pikipiki na watembea kwa miguu, kitu ambacho ni kosa kisheria. Pamoja na agizo hilo kwa wamachinga, lakini pia waziri huyo wa nchi amewataka viongozi wa ngazi zote za serikali za mitaa kuhakikisha wanaandaa maeneo mahususi ya wamachinga kufanya biashara kama Rais Magufuli alivyoagiza.
Na waagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha zinatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwa tafsiri niliyoitoa na sio kususia na kuacha wamachinga wafanye biashara zao kiholela.
Katika agizo lake la hivi karibuni, Rais Magufuli alitaka wamachinga wawekewe utaratibu wa kupangiwa maeneo ya shughuli zao yenye wateja wa kutosha, miundombinu rafiki na washirikishwe katika michakato yote wakati wa maandalizi ya maeneo hayo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.